Rafiki zangu, kwenye maisha kila mtu kuna mambo yake ni target. Kila mtu kuna target zake ambazo yuko nazo. Kila mtu kuna changamoto ambazo anadili nazo na ana target namna ambapo atachomoka. Never ever lose your target. Usikae hata siku moja ukapoteza target yako. Mtu asikutoe kwenye nia yako. Kelele za watu zisikutoe kwenye mipango yako. Vita vya watu visikutoe. Angalia, angalia aliyekuita, amesema njoo, amesema anzisha biashara hii, amesema utapona. Usipate stress kwa sababu daktari amesema sijui umefikaje fikaje hapa. Mwambie nimefika fresh tu, si unaona nilipokuja na nitaondoka hivi hivi nilipofika. Kwa sababu lengo la kelele ambazo ni negative, kelele ambazo ni hasi, ni kukupotezea focus, kukuondoa kwenye target, kukuondoa kwenye malengo. Sasa usiondoke kwenye malengo yako kwa sababu ya mawimbi. Mapito yanakuja, simama. Mungu alimwambiaje Musa? Simameni tu. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasemaje? Stand firm. Maana yake simama imara. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu mtakatifu, Mungu uliye mkuu sana, kwa mamlaka ya jina lako naamuru fahamu za watu hawa zisikie na kuelewa kile ambacho umekusudia kusema na wao. Naamuru imani ya kila mtu iliyosinzia, iliyolala, iliyozimia, iliyokufa ikapate kuamka kupitia mahubiri ya siku ya leo. Naamrisha macho na masikio vikae katika uwepo wako kusikia, kutazama na kupambanua wazo lako. Naamuru kwa mamlaka ulionipa Bwana, asili isimzuie mtu yoyote Bwana kupokea. Kwa mamlaka ulionipa Yesu, naamuru vita yote ya kiroho, ya kimwili, vita ya kichawi, ya kiganga, vita ya namna yote iliyoko kwenye ulimwengu wa roho kuzuia watu wasipokee, kwa jina la Yesu hiyo vita ikanyamaze, na kama inyamazi, basi ushindi na utangaza ni juu yetu kuanzia sasa. Jitukuze Bwana, litukuze jina la Yesu, tukuza nguvu ya jina lako e Bwana, tukuza nguvu ya neno lako, liinue neno lako e Mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Watu wakuone wewe, watu wakusikie wewe, watu wauishi na kujazwa nguvu na uweza mkuu utokao kwako kupitia mahubiri ya siku ya leo. Asante Mungu, maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 14. Mathayo 14 mstari wa 28 mpaka mstari wa 36. Mathayo 14 28 mpaka 36, nasoma kwa msaada wako. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao walikuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti, na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa. Amen. Tukae. Kichwa cha somo wiki hii, Mungu hujishughulisha na maisha yetu. Mungu hujishughulisha na maisha yetu. Tunapokuwa kwenye mapito, Mungu anajishughulisha na mapito yetu. Tunapokuwa kwenye uhitaji, Mungu anajishughulisha na uhitaji wetu. Kitabu cha waraka wa kwanza Mtume Petro mlango ule wa 5 mstari wa 6 na kuendelea, anasema basi msijisumbue kwa neno lolote, bali katika anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili apate kuwakweza kwa wakati wake.
Anasema mvikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Mungu anajishughulisha na kuumwa. Ukiumwa, Mungu anajishughulisha na kuugua kwako. Ukipita kwenye vita, Mungu anajishughulisha na ile vita yako. Kila gumu unaloweza kukutana nalo, Mungu yuko pamoja na wewe, na ni furaha ya Mungu akuokoe. Lakini kuna mambo mawili, ni jambo moja Mungu kuwa na wewe, na ni jambo jingine Mungu kukusaidia. Swala la wewe kuwa na Mungu ni kitu kingine tofauti na Mungu kukusaidia. Unaweza ukawa naye na asikusaidie. Biblia, okay. Petro anasema hivi, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Kweli Mungu anaweza kubeba mzigo wako, lakini hatabeba mpaka umbebeshe. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, jitieni kwangu, kajifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Una mzigo, Mungu anaweza kukutoa, lakini mpaka umpelekee huo mzigo, mwambie nimechoka, nisaidie. Haleluya. Sasa Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Lakini kuna vitu vinaweza kumsukuma Mungu ajitokeze wakati ambapo mambo yamekuwa magumu kwako. Jambo la kwanza, neno. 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 Biblia inasema ya kwamba Yesu alimwambia Ibilisi, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo juu kwa Bwana. Yesu akasema ya kwamba maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Liwali akamwambia Yesu, usihangaike kuja kwangu, sema neno tu. Na Yesu akamwambia nenda sawasawa na imani yako. Akaenda akakuta amepona. Kwa neno, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndani yake ndimo mlikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo neno vitu vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Neno. Mungu anajishughulisha na mambo yetu, lakini haji tu kujishughulisha na wewe mpaka uwepo na sauti inayomwamuru kuja. Na akija anasimama katika neno. Biblia inasema hivi, wakati Petro ameona Yesu anatembea juu ya maji, cha kwanza Petro alishikwa na shauku. Ile shauku ikamsukuma kumfuata Yesu. Lakini Petro akajua mimi njia kumfikisha pale lazima huyu jamaa aseme neno, kwa sababu neno lake litatoka na mamlaka ya kuniwezesha mimi kumwendea. Kwa hiyo akatafuta lile neno, akamwambia Bwana, nije? Yesu akamwambia njoo. Kwa hiyo kilichomfanya Petro aende ni neno la Yesu kwamba njoo. Biblia inasema Yesu akatoka kwenye chombo akaenda. Biblia moja ya Kiingereza inasema Message Translation Bible. Hiyo Biblia inasema hivi, and Peter jumped, yani Peter aliruka kutoka kwenye boti. Na hapa hii Biblia ikanitafakarisha, hakuna namna utaweza kutoka kwenye boti eti hivi. Hiyo haipo, kwa sababu boti linakuwa juu, maji yanakuwa chini. Kwa hiyo Peter aliruka pale. Aliporuka Petro akatua kama mtu ametoka kwenye sakafu. Hapo ni juu ya maji. Unaporukia kwenye maji, advertise ya kwanza unazama. Alafu ile pressure ya maji inakupandisha juu. Ikikuleta juu, kama unajua kuogelea, unaanza kukata ili usirudi tena kule chini. Lakini kwa sababu ya neno la Yesu njoo, Petro akaruka. Aliporuka akatoka kama mtu ametoka kwenye sakafu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo ili kufanya simple ile jitihada ya Mungu juu yako iweze kuzaa matunda. Kitu cha kwanza, uwe na kiu, uwe na shauku. Kama uko kwenye mapito, uwe na shauku ya kutoka. Kama uko kwenye majaribu mazito, uwe na shauku ya kutoka. Yaani usikubali kwamba haya ndio maisha yangu. Yaani usikubali kwamba hii ndio mateso yangu mpaka nakufa. Uwe Juu ya haya. Haleluya. Nijisikia raha kwa sababu nasikia uwepo wa Mungu. Ule shauku kwamba kwa nini? Unajua shauku inaleta mtu kutafuta sababu, nimefikaje fikaje hapa? Kwa nini niko hivi? Kwa nini mambo haya yananiandama hivi? Ile shauku inakufikirisha. Ile shauku ikikufikirisha vizuri, mawazo yakifunguka, unaanza kuchukua hatua. Kwa sababu una shauku, ukikaa ibadani kama hivi, Roho wa Mungu akiongea unamsikia kirahisi. Unasema hili la kwangu, kwa sababu nina ajenda na Mungu na kuna kitu kiko moyoni mwangu. Haleluya. Kwa shauku, unajua Daudi alikuwa anasema kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo ambavyo nafsi yangu inamuonea shauku Mungu. Kwa hiyo Daudi baada ya shauku Petro akaruka, na aliporuka akatua mzee, na alipotua akaanza kwenda. Sasa katika kuiendea sauti ya Mungu, changamoto inayotokea ni mawimbi. Mawimbi. Kama ni ishu ya ugonjwa, kadiri unavyoomba, unavyoombewa, unaweza kusikia unazidi kuumwa. Yale ni sauti ya mawimbi. Changamoto yoyote ambayo umeamua kudili nayo kiroho katika maombi, mawimbi yanaanza kuja. Lengo la yale mawimbi ni kufifisha ile sauti ya Mungu juu yako. Mungu amesema nitakufanyia A B C D E. Shetani anainua mawimbi, kelele za watu, maneno ya watu, mikosi, changamoto za hapa na pale. Lengo ni kufifisha ile sauti, na ile sauti ikififia, imani yako inashuka. Imani ikishuka, unaanza kuzama. Biblia inasema ya kwamba Petro akatua kwanza, akaruka, akatua kwenye maji kama mtu aliyetoa nchi kavu, akaanza kwenda. Alianza kwenda, mawimbi. Unajua kilichofanya Petro akatoka kwenye boti akaruka. Na ujue ni baharini hapo, sio issue ya kusema utashuka ufike mpaka chini urudi. Chini hapo hakunaga kufika huko. Kilichofanya akaruka, mambo mawili. Neno la Mungu, neno Yesu alilomwambia njoo. Alafu focus. Alikuwa amefocus kumwangalia Yesu. Kwa hiyo focus yake ya kumwangalia Yesu, akimwangalia Yesu, anamuona Yesu ni mtu amekanyaga maji, anatembea juu ya maji. So na mimi naweza kufanya tu hivi kwa sababu mbona ile jamaa zami, mbona anatembea? Kwa hiyo focus yake ilikuwa inamwangalia Yesu. Kwa fikra na akili zake zinaona tu mtu anayetembea, alafu zinaona kwamba hii bahari ya leo sio sawa na bahari nyingine. Kwa zinaona ya kwamba kama yule azami, mimi kwa nini zame? Aliposema tena njoo, lile neno likampa uhakika, akaruka ti, akatua. Alipotua akaanza kwenda, amefocus. Mawimbi alipokuja, akacheki kucheki, akapoteza focus. Alipopoteza target, akaanza kuzama. Akizama. Kwenye maisha kila mtu kuna mambo yake na target. Kila mtu kuna target zake ambazo yuko nazo. Kila mtu kuna changamoto ambazo anadili nazo na ana target namna ambapo atachomoka hapo. Never ever lose your target. Usikae hata siku moja ukapoteza target yako. Mtu asikutoe kwenye nia yako. Kelele za watu zisikutoe kwenye mipango yako. Vita vya watu visikutoe. Angalia, angalia aliyekuita, amesema njoo. Amesema anzisha biashara hii. Amesema utapona. Usipate stress kwa sababu daktari amesema sijui umefikaje fikaje hapa. Mwambie nimefika fresh tu. Si unaona nilipokuja na nitaondoka hivi hivi nilipofika. Kwa sababu lengo la kelele ambazo ni negative, kelele ambazo ni hasi, ni kukupotezea focus, kukuondoa kwenye target, kukuondoa kwenye malengo. Sasa usiondoke kwenye malengo yako kwa sababu ya mawimbi. Mapito yanakuja, simama. Mungu alimwambiaje Musa? Simameni tu. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasemaje? Stand firm. Maana yake simama imara. Simama imara. Maadui wanakuja. Israeli walikuwa wanasikia kishindo cha farasi, walikuwa wanasikia kelele, kishindo cha magari ya vita yapo hapo nyuma yao yanakuja.
Mungu akawa anawatia. Musa akaambiwa, waambie wasimame imara, waambie wasimame imara, wasipoteze imani juu yangu, waambie wasimame imara, waendelee mbele. Anasemaje? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, maana haya majeshi mnaoyaona hamtakaa muyaone tena. Sasa nikwambie kitu rafiki yangu, umewahi kuumwa alafu ukapona, alafu hujui uliponaje ponaje? Kwangu mimi imetokea mara nyingi sana. Unasema naumwa hapa, naumwa kabisa, nakuwa hata si yani hivyo, mwili umechoka. Watu wanakwambia nenda hospitali, nenda hospitali, unapotezea, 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 unashangaa umepona na hujaenda popote. Ni mambo ya kusimama imara. Nataka watu kuwa imara. Haleluya. Biblia inasema hivi. Petro alipoanza kuzama, Yesu alimwambia. Okay, kwanza alipoanza kuzama, alipiga kelele. Akasema, Bwana niokoe, nazama. Swala la kuyumba ni swala linaweza kutokea tu. Maisha sio smooth. Maisha sio nyoro. Maisha ni vita, rafiki zangu. Na kama ni vita, kuna kutandika, kuna kutandikwa. Kuna kujificha, kuna kutokea adui akakimbia. Sometimes unajificha unapoona kwamba maadui wamekuwa wengi sana na uwezani nao. Mtu mwenye hekima anajificha tu mahali at least either ajikusanye nguvu au wale maadui waondoke kwa sababu hawezi. Na hii ni hekima kwamba si kila kitu unaweza kupigana nacho. Si kila kitu unaweza kupigana nacho. Kwa maisha ni vita. Kuna saa unatakiwa kumjibu mume wako, kuna saa unatakiwa kunyamaza. Kuna saa unatakiwa kusimamia msimamo, na kuna saa unatakiwa kuwa kama boya sometimes. Lakini wewe sio boya. Kuna saa unatakiwa kupambana, na kuna saa unatakiwa unyamaze kabisa kama upo. Maisha ni vita. Na mtu yote anayepigana vita inatakiwa upime bunduki lako linaweza kufurumusha hao maadui walioko mbele yako au haliwezi. Kama haliwezi, kaa kimya, vunga. Watapita tu. Wakipita jikoki. Sikiza nikwambie kitu. Ikiwa maisha ni vita namna hiyo, yanaenda, huwezi kwenda tu hivi kila siku ni mshindi. Kuna siku unapigwa. Lakini kupigwa, vita haijaisha bado. Vita haijaisha bado. Kama umenitengua mguu leo, nina siku kadhaa nitakaa, nitavaa pio pio, nitapona. Na nikipona, wakati wote ambapo nimelala kitandani, ninakupigia mahesabu, ninakupigia mahali pa kukamatia. Bado nina nafasi na mimi kuja kukupiga ili niweze kushinda vita. Kwa hiyo maadui wanapokushinda siku moja, usiseme wamenishinda, sema leo wameniweza, lakini kesho bado nina nafasi ya kusimama kwa ajili yao. Haleluya. Haleluya. Kitu kibaya ni ile kusema nafa, nafa, nafa. Usikubali kushinda. As long as unaishi, ili mradi unaishi, jipange. Jipange. Na kwa nini maisha ni vita? Sio kwa sababu watu ni wabaya, sio kwa sababu watu hawakupendi, sio kwa sababu umezaliwa kwenye familia mbaya sana. No, hiyo ni formula ya kimungu ambayo ameweka ili watu wajue kukaa vizuri na yeye. Mungu ameweka maisha yetu kuwa ya kanuni ya vita. Yesu anaposema ya kwamba atakayeshinda atapata taji, tafsiri yake ni nini? Mungu kwenye mashindano. Yesu anaposema vumilia mpaka mwisho, tafsiri yake nini? Tafsiri yake mnapambana, kuna kuumizwa, kuna kufedheshwa, vumilia. Kwa swala la vita vya kimaisha sio matatizo ya watu tunaoishi nao, sio matatizo ya familia uliozaliwa, sio matatizo yako. Ni kanuni za kimungu. Ndio Mungu alivyoweka hivyo ili wale watu wapewe taji. Sasa mshindi gani anapewa taji kama hajashindana? Sasa ni askari gani anapongezwa kama hajashindana? Kwa hiyo vizuri utambue kama maisha ni vita, na kama hukutani na vita kwenye maisha yako, basi wewe ujue ya kwamba huna zawadi yoyote ya kupewa, wala huna taji yoyote ya kupewa, wala usitazamie kuinuliwa kwa namna yoyote. Maisha ni vita. Lakini katikati ya hii vita kuna mambo ya kufurahisha, ya kwamba Bwana anajishughulisha sana na mambo yetu. Biblia inasema hivi, jaribu halikuwapata ila lililo kawaida ya mwanadamu, na Mungu hatawacha mjaribiwe kupita mwezao, na katika kila jaribu atafanya na mlango wa kutokea.
Hallelujah. So kisikupe shida kwa sababu ya jaribu, lakini muulize Mungu kama umeruhusu lije, basi ili ni saizi yangu. Kiri, kwa maana ukikiri kinywa, maneno, ulimwengu wa damu na nyama huwa unafunuliwa kwa maneno. Yaani hapa duniani hakiwezi kutokea kitu pasipo kuwepo neno lilotamkwa. Kwa hiyo kila unapokiri kuna kitu unaomba. Kwa hiyo unapopita kwa mahali pagumu, kiri kwamba hii ni saizi yangu na Bwana ameruhusu kwa sababu anajua nitaweza. Lakini kiri ya kwamba Mungu, unajua ya kwamba kuna mlango, naomba unionyeshe huo mlango. Haleluya. Sasa Petro alipozama, kwa sababu maisha ni vita na kuna kuzama na kuibuka. Ukizama usubirie kufa kule chini, bado una nafasi ya kusema Bwana, ninazama. Biblia inasema Petro akamlilia, akalia, hakuita tu, akalia, jamani, nazama, Yesu niokoe. Biblia inasema niiteni nami nitawaitika, nitaonyesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Biblia inasema kwamba nanyi mtakwenda kuniita nami nitawaitika, mtalia nami nitasikia, mtakaponiita kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo wakati unapitia mambo mazito, mbingu hazitumi msaada kwako, mbingu zinatega hivi. Ulimwengu wa roho, shetani na Mungu, wakati mwanadamu yuko kwenye vita, wao wanasikiliza. Mapepo yakisikia mtu amesema nitakunywa sumu, mimi nitakunywa sumu, mimi naondoka, naenda kwetu, naenda kwetu, mapepo yanasema andika hiyo, andika hiyo, andika hiyo, andika hiyo. Haya, mapepo yanatumwa sasa, kwa sababu huyo amesema atakunywa sumu, kwa sababu huyo amesema ataenda kwa ataachana na huyu mume, kwa sababu huyo amesema kwamba atajinyonga. Nendeni sasa, msaidieni aweze kutekeleza yale aliyokiri. Mshangaa umeenda kunywa sumu ya panya, umeweka chini ya mto, unasema kwa sababu kesho kuna sherehe kwa mama nani, ngoja niende tu, tukimaliza sherehe na kunywa Jumatatu. Mama nani shosti yangu sana, tumetoka mbali, sije nikanywa sumu nikamharibia jamani sherehe yake. Ngoja sherehe ya mama nani ipite. Sasa nini nakwambia ngoja sherehe ya mama nani ipite? Ni roho wa Mungu. Hataki ufe. Ukipita sherehe hapo unajiandaa sasa, unasema leo nakunywa ndo najinyonga. Unataka kujinyonga hivi unasikia hodi. Katoto kamekuja hapo. Kana kupigia story ambazo hazina kichwa wala miguu. Hakataki kuondoka mpaka wengine wanakuja. Malaika wa Bwana amekuja. Sasa roho mbili zinashindana. Roho ya Mungu kwa sababu ya huruma, au kuna mtu anakuombeaga, na roho ya Ibilisi inakuandalia mazingira ya kujua. Lakini Mungu naye anasikiliza. Kama uko na machangamoto yako unasema mimi nitashinda. Kwani yale yaliyopita si yalipita? Kwani hili na ngapi? Mungu alinipigania kipindi kile na akanipigania. Unaposema hivyo, unaposema hivyo, unaposema hivyo, mapepo yote yanakaa kushoto hivi. Huyu jamaa. Alafu roho wa Bwana na malaika wa Bwana na ulimwengu wa hiyo ufalme wa Mungu unashuka kushughulika na yale maneno yako. Biblia inasema ya kwamba malaika Gabriel akasikia, Mungu akasikia kwamba hey, Gabriel, kuna mtu analia pale chini anaitwa Danieli, shuka chap, mwambie ABCD, mwisho wa utumwa wao umeisha. Na Gabrieli akashuka akakutana na mkuu wa Uajemi, mbingu zimefungwa na mfalme mkuu wa Uajemi hapo juu, akashindwa kupenya kushuka, amebaki pale amezubaa. Mungu akazidi kusikia sauti mbinguni inalia, Bwana, huu utumwa mpaka lini? Haya manyanyaso mpaka lini? Mungu anasema mbona huyu jamaa nishatuma majibu yake. Mungu akacheki hivi akamwambia, hey, kumbe kuna mtu amezuia yule malaika, ndio maana hii sauti ya Danieli bado inakuja, bado inakuja. Mungu akamwambia Mikaeli, hebu nenda shughulika na hiyo takataka inazuia hapo. Mikaeli akashuka na upanga wake akamshughulikia mkuu wa Uajemi. Malaika Gabrieli akapenya akashuka kwa Danieli akamwambia, Danieli, mtupe Yesu akasema katika Luka 8, palikuwa na mwanamke mmoja mjane na palikuwa na kadhi mmoja ambaye hawajali watu wala hamchi Mungu. Na yule mwanamke alikuwa amedhulumiwa, akamwendea yule kadhi kila mara akimsihi ampatie haki yake. Yule kadhi kila alipomwona sema, muondoe, muondoe. Yule mwanamke hakuchoka, akaendelea kwenda, akaendelea kwenda. Kafika mahali yule kadhi akasema, huyu mwanamke ananichosha kunijajia, hebu mpeni iliyo haki yake. Yesu akasema, kama huyu mtu katili ambaye hajali watu wala hathamini watu anaweza kutoa msaada kwa sababu ya kukerwa na kelele za watu, je, Mungu aliye mbinguni ambaye anawapenda, ambaye anawathamini, ambaye anawazia mema, je, yeye si atafanya zaidi? Haleluya! Ukimlilia Mungu, Mungu hapendi kuona machozi yetu. Mungu hapendi kutuona tunalia. Nasema asante Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili.
EngareNairobi, Engare. Kijito cha maji